Nakwambiaje, kama isinge kuhatarisha maisha ya mabinti na idadi ya mabinti wasiopungua 70 na kwenye simu yangu ambao wana uthibitisho, sio, unanisikia? Wana uthibitisho kwamba mkuu wa nchi anawasaga na akikataa kibaya kinamkuta. Na wengi wanaishi Tanzania, hawaruhusu kwenda mahali popote. They are monitoring them, nowhere to go. Nyie mnaona mabinti wanachekacheka wanachemea maslahi queen vinasagwa hivyo na mkuu wa nchi. Vingi sana viko hapa Dar es Salaam. Vingi sana vinasagwa. Sasa mimi tuko hapa tunapambana, wanaharakati they are busy fighting for your rights. Wanapambana kwa ajili ya kuongea, wanaongea on behalf. Sasa hii familia ambayo ngombe mia na tunawatunza watoto, tunawalisha. Of course hatuwapi hela nyingi sana, lakini ni kwa ajili ya kula, kuhakikisha watoto wanakula. Si unanielewa? Hawa watu wote Samia ndio wamefanya waume zao wamepotea, wametoweka. Samia akijisikia mtu fulani anamchukua, anamchukua tu. Ni nchi gani ya namna hiyo tunaishi? Polisi wenyewe ambao tunawatetea day and night, na yenyewe pia yanaonewa, lakini hayaongei. Tunawaambia vijana watasimameni, simameni tupaze sauti, kwa sababu tukisimama wengi, sauti ya wengi ni ina nguvu. Sauti ya wengi ina nguvu. Tunasimama wote tunaipinga dhuluma, kwa sababu dhuluma inapotawala kwenye nchi ajira zinakosekana, si unanielewa? Dhuluma inavyotawala kwenye nchi hakuna miundombinu ambayo inaendelea. Kuna ndugu zetu ambao sasa hivi, kuna ndugu zetu ambao, kuna mama wanajifungulia chini mpaka leo. Kwa Tanzania, nchi ambayo imebarikiwa na Mungu, haipaswi mpaka leo hii eti kupambana eti kwenye vyanzo vya maji. Na kati tuna maji mengi, tuna vyanzo vingi, tuna ziwa Victoria, ziwa Tanganyika. We got everything, brothers and sisters. Tuna haja gani ya kulalamika kwenye nchi yetu wenyewe? Hatuna haja ya kulalamika kwenye nchi yetu wenyewe, man. Nchi ambayo imebarikiwa. Nakwambia Tanzania tumebarikiwa. We are men wealthy. Kaka, kuna taarifa gani? Kwamba request. Tuko hapa tunawatetea nyie. Nyie mko busy kusikiliza umbea. Watanzania tukivuka hii step ya umbea, tukaweka nchi yetu mbele, tunaikomboa nchi kesho. Na Samia hatachukua raundi. Mbona muombi request? Nasema hivi, kama tukaachana na mambo ya kipuuzi, tukasema tunajifunga miezi 2, unanielewa? Tunaachana na ujinga kufollow ku entertain wasanii, ku entertain upumbavu wote, tunastiki na nchi yetu, nchi tunaikomboa ndani ya dakika 2. Samia hata sustain. In fact, Samia sasa hivi ilipaswa tayari ameshapigwa mawe mpaka kufa. Hakupaswa kuendelea kushikilia nani madaraka. Hakupaswa kuendelea kushika kwenye kiti, kukaa kwenye kiti Samia. Mmenisikia hivi CCM? Hold it up. Lisikiliza, jishikilie hapo kwa sababu najua ukiongea upumbavu tu na kupasua na kupiga. Soma comment. Ah. Niambieni wazee, nani mbona sioni request, nini kimetokea hapa? I don't really get it. Leo naongea Kiingereza sana, sijui kimetoka wapi, sijui nimelogwa. Ha? Tap screen, tap screen. UVCCM, tap. Ah, nimezima request. All right. Sikilizeni. Nisikilizeni, Saudia, nisikilizeni. Kama mngefunguliwa maisha ya Tanzania wanaoteseka, mlipaswa sasa hivi nyie mumpige Samia mawe mpaka kufa. Samia ilipaswa sasa hivi awe amepigwa mawe mpaka kufa. Hakupaswa Samia kuachwa hai. Ameua ndugu zetu, amefanya idadi ya wajane kuongezeka, amefanya idadi ya mayatima kuongezeka. Fungua rooms, nimeshafungua mbona? Nyie mmerogwa nyie wa Tanzania. Nani pandisheni watu basi. Nishafungua nani rooms. Watanzania nyie mmerogwa. Sio bure. I'm telling you, sio bure. Kwa sababu kama mnaweza kuzingatia vitu vya kisoro, vya kipuzi, na mnaona Tanzania inazama, na ninyi ndio mnakuja mnagongeaga hizi 10,000 10,000, sijui 1,000 moja, mnalia maisha ya shida. Tulipaswa kuungana wote pamoja na kuongea lugha hiyo moja. Nisikilizeni, tulisema hivi, hakuna chama ambacho kinaweza kumtoa CCM madarakani, hakuna jeshi linaweza kumtoa CCM. Tunaweza kumtoa CCM madarakani ni wananchi tu wenyewe. Ni wananchi tu wenyewe. Sasa nyie busy mkanakuja hapa kwenye comment ya wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Inakusaidia nini?
Inakusaidia nini Mother Fanta? Mnaboa sana. Mnaboa sana Watanzania, mnaboa. Mnazingua. Mpandisheni Unoeli nimuulize swali. Mpandisheni huyo Choko. Tumuulize swali moja. Huyo ambaye anasema unaongea ukiwa. Panda juu. Panda juu we Choko. Ambaye tunakutetea alafu unaongea ujinga. Kaka, punguza dhambi. Mimi nina dhambi kumshinda.
La nini hilo Nuru litatupotezea muda, limeshachagua upande wa dhambi, piga tu liende motoni.
Muhimu watu achane na huyo msenge tu huyo. Kuna jambo muhimu.
Umwachana naye aende motoni tu huyo, ameshachagua upande wa shetani, sasa tunamrudisha.
Piga block, piga block kabisa, piga
Mwachana naye.
Ya blokini sasa, msiache ya blokini.
block.
Ya libloki tu. Haya ni majinga kwa sababu
Nyie wote ni mamoderator hapa jamani, blokini haya anaitwa sijui nani, sijui Mwantumu, sijui nani.
Ni yupi? Anaitwa nani? Ni nani?
Anaitwa sijui nani, sijui Mwantumu, alafu ni mwanaume.
haya acheni maujinga wanaotumia haya. Mimi nataka nina dakika 2 tu au 3 naondoka, nimekuja tu mara moja kwa sababu live unajua ukifunguaga wewe kidogo inakuwa ina ka heshima fulani na watu wanakuwa wengi, kunakuwa kuna nidhamu fulani, alafu haiwezi kajadili marumbano rumbano, sio nani na nani kagombana.
Karibu.
Woga tuna stiki tu kwenye kumtoa Samia. Mara nyingi ndio maana watu wanakuja sana kwenye live yako. Tulikuwa kwenye live fulani huko, tulikuwa kwenye live fulani huko tunaongeongea, tulikuwa wengi kiasi fulani, lakini tulivyosikia umefungua wewe tukaambiana tuzifunge live tuje.
Karibu my brother.
Ilikuwa kwangu kule, nikaamua nifunge video.
Ah, ilikuwa mko live. Unajua nimefungua live kwa sababu kuna taarifa nimepewa hapa, afu ikaniumiza sana.
Yes, tulikuwa live.
Nafikiri baadaye tutaizo nani.
Tulikuwa live, tulikuwa live.
Nasubiri tu simu hapa nipigie, twende.
Kwanza niwaambie wale askari wale wa, yaani bora tuichane wazi kabisa. Wale askari wa Kenya wamesema watamkamata Trump suni. Wamesema wanamfuatilia na mi bora tuweke wazi tu. Wamesema watakwenda kumkamata kwa sababu wamepata video zake, wamepata na sauti yake na wanajua anapokaa. Kwa hiyo wamesema watafanya juu chini wamkamate. Wamesema. Nadhani
Kaka mute kidogo, Ali Haji mute.
nakumbuka niliwaletea taarifa walichukua namba yangu ya WhatsApp.
Yeah.
Kwa hiyo wamesema kwamba watampata, ila huyu mwingine ndo wamesema wanahitaji picha zake ili kama na yeye yuko Kenya watamtangaza wamtafute nani yule nani mwingine wale Kamiso Misondo na Dogo Paten, hatutaki kuwapa kodi sana. Kwa hiyo huyu Trump namsema kwa sababu wamesema watamkamata kwa sababu yani mpaka nimeshangaa wamepata taarifa za Tito, sijui nani kawapa huko Kenya kwamba kuna mwanaharakati Tito naye anatafutwa. Kwa hiyo Trump ana mambo makubwa, kumbe mpaka yani watamtafuta. Umeona? Ninayo ile sema simu nimeweka mbali, ningewasomea message zao. Kwa hiyo wanakwenda kumtafuta, wanasema wanajua address yake, wanafahamu. Kwa hiyo wamesema suni tuachie muda, watakuwa wamemkamata. Kwa sababu nadhani mliona ile taarifa walioipeleka kwa rais wa Kenya baada ya Maria Sarungi na wenzake kulalamika. Alipelekewa taarifa rais wa Kenya, akatoa ile taarifa. Nadhani wengine mliokuwepo nilishaisoma, nadhani sijui mnaikumbuka. Kama mtahitaji naweza nikawasomea tena sasa hivi, wengine mkaisikiliza ambao mlikuwa hampo. Hiyo ni taarifa kutoka kwa nani? Kwa rais wa Kenya baada ya nani Maria Sarungi Twa na kina Hilda kupeleka taarifa kwamba kuna Watanzania askari wamekuja Kenya wanataka kuwaua. Jana nimeenda na kwenye live ya Maria Sarungi nikapewa muda wa kuongea, nikauliza na swali kuhusu wale waliotaka kumuua yule kijana Msabaa, vipi kesi yao inaendeleaje? Akasema kwamba kesi kwa Kenya wako demokrasi sana, wenda walishapewa dhamana, lakini dhamana ya Kenya unapokuwa umefanya kosa ndani ya nchi uruhusiwi kutoka ndani ya Kenya. Kwa hiyo mkija mkiwasikia wale askari wako Tanzania, toeni taarifa, watakamatwa mara moja, watafatwa kwa sababu ni masharti waliopewa. Kwa hiyo mnyie Mtanzania yoyote anayewajua wale askari wawili, ndio nilipata taarifa kwa Maria jana, nilienda kupiga nondo kule, si unajua wengine Tunazurura zurura. Kwa hiyo na hiyo nayo ilikuwa ni taarifa. Kwa hiyo nitawasomea hiyo habari ya ile habari ya Kenya walipopeleka wakina Maria.
Sawa.
Inasema Rais William Ruto ametoa maelekezo kwa viongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani na vyombo vya ulinzi vinavyosimamia usalama na mipaka kuhakikisha kuwa watekaji walioingia kutokea Tanzania, walioingia Kenya watafutwe kwa nguvu zote na juhudi. Wahalifu wanaohatarisha usalama wa amani ya wananchi lazima watafutwe na wakamatwe na wafikishwe kwenye vyombo vya sheria ili hatua kali zichukuliwe dhidi yao kwa mujibu wa sheria za Kenya. Usalama wa Kenya na wote walio kwa mujibu wa sheria na usalama wa Kenya na wote waliokimbilia usalama na wote waliokimbia nchi zao kwa usalama ambao wako Kenya wapewe kipaumbele, na vyombo vyetu vya ulinzi vinapaswa kuendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha mipaka inalindwa na wananchi wanaishi kwa amani. Hiyo ni taarifa waliopeleka viongozi waliopeleka kina Maria na nani baada ya kusikia wanataka kwenda kukamatwa Kenya. Kwa hiyo huyo rais katoa jukumu hilo. Kwa hiyo kuna msako mkali sana saa hizi wanasakwa maaskari walioingia wa Kitanzania walioingia Kenya. Kwa hiyo hata mnyie mliopo hapa mkiona askari yoyote yuko Kenya kule ameenda kuua mtu, toeni wakamata. Kuhusu Trump, yule kijana yule kiongozi aliyeleta taarifa alituambia ni ushauri juu ya huyu Trump ake akikamatiwa Kenya, huku kuna democracy, wanaweza wakasema mrudishe, mpeleke Tanzania. Sasa tuna wasiwasi wanaweza wakamzuru, lakini akifunguliwa mashtaka huku atakaa huku huku, akipewa dhamana atabaki huku huku. Ndo akaomba ushauri vipi? Nakumbuka niliwaletea ushauri huo, mkasema tumwache kwanza, lakini baadaye mkaja mkagairi. Sasa baada ya kugairi nilirudisha taarifa. Niliporudisha taarifa ndo akaja kuniambia jana, akasema ameshatoa oda ili wamkamate kwa nyumba na akamatwe na atapelekwa mahakamani. Ameshatoa oda, kwa hiyo saizi yuko anatafutwa. Na ndio akaniuliza, tulisikia zile habari na ndio waliowataja wakina Tito. Mimi nikamwambia ni ndio wenyewe hao hao. Kwa hiyo ngoma iko na sisi saizi kuna watu wanatusikiliza live zetu na wanatupa msaada. Kwa hiyo kuna Wakenya wanafanya juu chini huko. Kuna watu wengi tu mpaka na baadhi ya TV ziko upande wetu na zenyewe zinatafuta picha sasa. Tukipata hata picha na ushahidi fulani tuna uwezo wa kuwapelekea wakawa na watangaza kwenye magazeti ya Kenya. Kwa hiyo kuna baadhi tunataka tujue watahitaji kitu gani ili na wenyewe hao watu na wenyewe wapate kitu, maana wasije wakawa wanatuzoea tu wanadhania sisi kwamba nini, na sisi watu wako nyuma yetu, wako nyuma yetu. Na ndio maana tukasema kwamba mwambieni huyo mtu aache upumbavu, kwa sababu akimkamata watamuua, akirudishwa nyumbani atauliwa. Kwa Kenya kuna haki, hawezi kumuua, atakaa mahakamani, labda atafungwa. Lakini akirudishwa Tanzania, Trump wanamuua kwa sababu alianzisha kundi la majambazi. Sababu alianzisha kundi la majambazi linajiita TFF, watamuua tu. Sije kawa anakuja kudanganya watu hapa eti kwamba eti kuna watu walimshindikiza kwa nani ana, mimi kwanza mpaka kioga nauliza hapa hiki kirefu chake nini? Mimi mpaka nikwaga nauliza hapa, tungekuwa tumemwembeza sisi, tungekuwa tu hatujui, ningekuwa najua kirefu chake.
Akasema
mimi ninajua kwamba TFF ni chama cha mpira cha Tanzania au chama cha Uturuki, ndio vinatumia hayo majina. Chama cha mpira cha Uturuki kinatumia TFF na cha Tanzania TFF. Mimi mpaka nilishauliza hapa, kama na nyie wote wanaharakati, ushahidi upo. Hivi kirefu chake nini? Umeona, ndio akawa yeye anatutafsiria sijui nini mpaka mwenyewe nishasahau. Kwa hiyo huyu jamaa huyu tusimzembee. Anaumiza watu. Anaumiza watu. Sasa hivi kuna watu wanaonyea debe kwa ajili yake. Alafu na sisi wakati tunaweza kumudu. Na yuko kwenye nchi ya kidemokrasi. Sasa kwa nini tusimudu? Anakaa nchi ya kidemokrasia. Alafu yeye analeta upumbavu kwenye linchi la kiuaji li mtu la kina Noriega.
La kina Pablo Escobar. Hii Tanzania kwani kuna si ni uhuni tu. Makonda wanapishana nini na Pablo Escobar? Huyo Shengerwa nani? Si wauaji wote hao. Wakina Msigwa. Msigwa anakuambia kabisa tutakuokota. Yule waziri wa mambo ya ndani anakuambia bi tutawakamata kisiri. Kukamatwa kisiri na kuokotwa ni kuuliwa. Maana hakunaga ukamataji wa kisiri. Tuambizane hapa kwenye comment. Nani anakukamata kisiri? Kukamatwa kisiri maana yake kwenda kuuliwa, na kuokotwa maana yake ni wewe ushagona mwanadamu anaokotwa. Ukiokotwa ina maana si una uhai. Mimi ya kwangu ni hayo, sina mengi kwa sababu sina muda.
Naomba kuongea.
Nashukuru sana brother Sama. Nafikiri nani kwa kujazia kwenye point ya hawa ndugu. Mimi nimeshaanza mkakati wa kunani wa huyu anajiita Mtanzania. Kwa hiyo nimeshaanza mdogo mdogo.
Hapo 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 kaka Nuru, naomba niseme kitu.
Karibu.
Naomba niseme kitu. Jamani, jamani, naomba muwe serious na hichi mnachokifanya. Kaka Sama, kaka Nuru, naomba muwe serious. Naomba itokee mfano iwe fundisho. Watu wanasema wewe Sama Ruge mmepewa hela kutushawishi sisi. Watu wanasema nyie mnapewa hela, kuna vikundi vya ugaidi, kuna vikundi vya nini, mpaka sisi tunaonekana tumo humo. Sasa tunaomba kwa jamani, ili liwe funzo, liwe mfano. Mimi sipendi hichi kitu, mimi kimeniumiza, sijatajwa mimi, lakini mtu kusema kwamba mmepewa milioni 12 nyie watu watatu nyie, yani wewe kaka Nuru, wewe Sama na Ruge.
Mafioso, Mafioso, subiri. Unaona uongo? Unaona uongo? Milioni 12 watu watatu, wakati sisi tunakaa Ulaya, hiyo hela si ananipa Nuru Vazi peke yake. Unaona sasa uongo huu? Ngoja kwanza, ngoja kwanza, nasimama hapa hapo kwenye milioni 12. Milioni 12, hebu ipigeni kwa euro ni shilingi ngapi? Yaani hiyo hela gani hiyo?
Milioni 12 haifiki hata dola 7,000.
Wazima wa kweli.
Milioni 12 ni dola ngapi? Dola
4,000 tu. Dola 4,000.
3,500.
3,500. Sasa ambayo hela mtu unayo ya yeye upumbavu kweli kweli. Sasa hela gani? Yaani watu watatu, na maana tulipewa bukubuku ambayo mimi naweza kuipata muda mfupi tu. Hebu unaona ujinga, unaona mahesabu yanavyoenda ya kiongo. Kwa hiyo puuzeni. Nyie mliopo hapa milioni 12 kwa huku kwetu kugawana watu watatu ni kama vile naenda kukununulia wewe dem na kupeleka wewe dem kukununulia sindiria na vigauni gauni tu.
Kuongea kitu. Wewe Mtanzania, we King, we King, embu naomba huyu mtu King hapo
Kaka Nuru na kaka Sama, embu tu machozi hivi iko wapi? Ujue kuna rekodi ambazo kuna watu wanazo alizokuwa akisema kwamba polisi wa Samia wanamkimbiza wanataka kumuua. Ndipo hapo ndipo tulipotoaga huo msaada kwa ajili wa kumlinda yeye maisha yake. Sasa leo hii akaamua kugeuza ile hela ambayo tulikuwa tunampa kwa ajili ya kujilinda yeye asipate madhara yoyote ya kula, anatuamua kutugeuzia kibao kwamba tumempa akanunue sijui bunduki. Zitafutwe hizo rekodi. Mimi ningeomba kama mna hizo rekodi mtu yoyote, please tuleteeni, ni za umuhimu sana.
Kwanza yuko Kenya. Kwanza yuko Kenya, hawezi kwenda hizo bunduki anaenda kununua. Unajua uongo utengenezo uwekee na mazingira ya ukweli. Kwanza kwenye pesa za kugawana watu watatu hapo zinachekesha kweli. Jamani nyie mliopo hapa, hiyo hela anayoisema tukigawana watu watatu, yaani mimi ni sawa nimchukue Saudia nikampige shopping tu pale nimnunulie viatu vitatu na nini na nini, hela imeisha na kaperfume kazuri. Kwisha. Sasa hiyo hela gani? Eh?
Naona hapo kwenye comment wanauliza ushahidi, ushahidi, ushahidi. Sema kustaki
haya yapitani na yale mamtu ya Chadema yanayovalishwa uniform. Yale yanayovalishwa uniform. Kwani wewe hujaona yale yanavalishwa uniform eti tunamtaka Heche atoke? Yanaambiwa mbona hamjawahi kuongea hata siku moja, hata no reform no election, mbona hatujawahi kusikia? Mnakuja tu hapo hapo. Ni uongo. Puuzeni upumbavu huu kwa eti milioni 10. Yaani ukiwa maskini, yani unaziona ni nyingi. Yaani alikuwa anazitaja akijua kabisa hii nimefumua kweli milioni 12. Pumbavu kabisa wewe, hujui huko hizo hela unaweza ukapewa tu unaenda ukashone viatu. Wewe mjinga ni.
Naona watu
Nakati na rafiki yangu mmoja jana alikuwa ananionyesha akaunti yake ana akiba ya dola elfu 35,000. Hiyo ni akiba tu, 35. Sasa dola 35,000 ni ngapi? Ni shilingi ngapi ya Tanzania? Yaani kuna majitu ni mapumbavu. Kuna majitu na hizi ni nani za kimaskini sana. Yeye sasa okay, sikilizeni. Tunapambana ili Mtanganyika awe na maisha mazuri. Unanielewa eh? Hii kitu ambayo inatokea sasa hivi inatokea ni kwa sababu ya umaskini ambao CCM wameshatuvika wa Tanzania. Sasa mtu anawaza milioni 12 ni hela nyingi. Unanielewa? Na yani ni akili ya kimaskini sana ambayo CCM hawataki watu wafunguke akili ili wajue kwamba vitu ambavyo tuko navyo kwenye nchi yetu, milioni 12 ni hela kidogo sana. Sijui milioni 20 ni hela kidogo sana. Kijana sasa hivi anapambania milioni 1, anapambania miezi kadhaa milioni 1. Si, serious. Haiwezekani, haitakiwi kitu kama hicho. Sikiliza, milioni 12 mwanafunzi mwenyewe ambaye yuko Europe, milioni 12 ni hela kidogo bado sana. Mwanafunzi tu ambaye hajaanza hata kazi professional. Milioni 12, milioni bullshit. Na Idi Amin
Mueleze tu Nuru, mueleze. Hapo unakuta kima cha chini mtu anapewa euro 2,000. Kima cha chini ambayo ni milioni 6. Hiyo ni hela anapewa kwa mwezi. Akisema ajibane na black job, ina maana anaipata milioni 12 yako hiyo hiyo kwa muda wa mwezi mmoja.
Ya, nilirekodi hicho kipande, nitamtumia kaka Sama hicho cha milioni 12 kwa sababu sisi tupo sehemu ambayo vijana hawana hiyo elimu kiasi cha kwamba inakuwa rahisi mtu ukiongea ujinga kama huo unaaminisha watu wengine kweli humu kuna watu wanalipwa, kweli humu kuna watu wanaishi kwa kupitia hizi harakati, which is not true. Mimi Mafioso najua kwa nini mimi nipo hapa.
Mimi nawaaga baadaye jamani, baadaye tutawasiliana. Nilikuwa niko sehemu, nilikuja kwa dharura, kwa hiyo baadaye tutawasiliana.
Hamna noma bro. Hamna noma bro. Endelea Mafioso.
Yeah, so kama mimi Mafioso najua kosa gani mimi nipo hapa, kipi nachokipigania. Tunapokuwa kuruhusu kuendekeza watu kama hawa, tunakuwa pia tunarudisha watu wengine pia nyuma, lakini kama inatokea Mafioso anachukuliwa mfano, hakuna mjinga kwa mwingine ambaye atatokea ataongea ujinga au kufanya ujinga kama wanachofanya hapa. Watu wetu wanaumizwa. Kaka Nuru, naomba muwe serious, naomba muwe serious na hichi kitu ifike mwisho. Tunapushi sana mambo yetu chungu mzima, lakini wanatokea tu wajinga tu kadhaa kuturudisha nyuma, kuaminisha tujinga. Tunapambana sana na sisi ifike time. Sisi sasa hivi hapa tukianza kusema fulani yupo wapi, fulani yupo wapi, fulani yupo wapi, amechukuliwa, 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 wao hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja ambaye yani kafanyiwa ile action yoyote ile. Madiaspora mpo hapa, Ruge mishampelekeaga hii kitu, hii proposal mishampelekea kaka Ruge, nikamwambia kwenye haya mapambano tusiangalie tu kwamba tumtoe tu fulani, no, na wadogo wadogo pia napaswa pia kuonyesha mfano, hao ambao wanasimama kwenye platform yao kataa maandamano, ambao wanaishi nje, mkiwafanyia kitu hatotoka tena kuongea huu ujinga, hatotokea tena kukataza au kurudisha hivi vitu nyuma, kwa sababu atakuwa naogopa fulani alifanywa hivyo Canada, mimi nitafata. Mtu anakuwa anaogopa, lakini sisi tunatochwa, tunazalilika, tunadhalilishwa, tunasemwa, tunafanywa kila kitu, kwa sababu hakuna action yoyote, hakuna jambo lolote ambalo tunafanya, especially upande wa nani. Yani sisi tumekuwa watu kwamba ile kauli kwamba ukipigwa kofi la kulia we mgeuzie na la kushoto. Hatupaswi bwana, hapana. Mi kiukweli mambo ambayo wanakuwa wanaongea wadada wa watu humu wengi sasa hivi wanaogopa kwa sababu ya watu wachache wachache tu. Kaka Nuru bwana, yenyewe kama mnaweza ku do something just do it, iwe mfano, iwe mfano. Mimi kesho Mafioso kama nikitaka kuacha harakati niwe najua njia za kupita kuacha harakati, lakini sio tu kama nasimama mimi Nuru alikuwa ananilipa mimi, Nuru alikuwa sijui tuna kikundi cha ugaidi. Hapana.
Ngoja niwaambie kitu kimoja nani mafioso iko hivi. Ndio maana hii kitu nitapambania kila siku Mtanzania kuweza kureason kitu kabla hujaambiwa. Kinachotukosti Watanzania tunapenda umbea kuliko maisha yetu, kuliko vitu ambavyo vinayahusu maisha yetu. Tunapenda umbea ambao utusaidii kitu chochote.
Naomba moderator, naomba moderator. Mimi ndio na kigugumizi sawa, nakubali. Naomba moderator.
Unasikia? Achana nao wala hata usiwajibu. Achana nao na ni magovi hao. Tunaacha kufuatilia mambo ambayo yanatuhusu nchi yetu. Unanielewa? Sasa hivi imeongezeka idadi ya mayatima Tanzania. Idadi ya wajane Samia amefanya. Lakini okay, umeshindwa kufikiria. Umeshindwa kufikiria kwamba hao watu wanasema wanalipwa ni kwa sababu gani? Umeshindwa kufikiria hichi kitu kwamba hao watu wanasema eti mabeberu wanawalipa. Mabeberu hao ndio ambao wanasaidia Tanzania. Wamekuwa wanasaidia kwa miaka karibia mingapi? Kutokea mwaka 70 mpaka leo. Hao wanasema eti wanatulipa sisi hapa. Okay, ukitaka ujue ni tondogoso. Umeshindwa kufikiria kwamba hivi hao watalipwaje kwa ajili ya kumtetea mtu asitekwe? Eh? Atalipwaje huyu mtu kwa ajili ya kusema kwamba tunahitaji barabara nzuri? Umeshindwa kuwaza hata hicho kitu tu. Atalipwaje huyu mtu kwa ajili ya kupigania haki ya Mtanzania mwenzake? Eh? Atalipwaje? Nisikilizeni. Hakuna kitu ambacho kinatoka tupambanie nacho sasa hivi kama Watanzania kuungana pamoja, kuungana pamoja, kuungana pamoja na kusema hatuhitaji upumbavu na kusema kwamba ujinga unatosha uliofanyika. Nchi zingine wanatoka. Nchi zingine upumbavu ukifanyika wanatoka wanasimama pamoja, vijana wanatoka wanasimama pamoja. Sio mbali, Kenya hapo wenzetu. Wanatoka wanasimama wanasema hatuitaki hichi na hichi. Sisi hapa tumebakia umbea. Juma Lokole amefanya nini? Sijui Diamond amefanya nini? Jichallenge mwenyewe kama Mtanzania. Ukishaona umefikia sehemu kwamba wewe umbea una upraise sana kuliko maisha yako halisi, mwanangu umeumia. Yaani wewe ni takataka, wewe ni takataka. Hatukatai kwamba kuna muda wa refreshment, lakini kwa kipindi hichi ambacho Tanzania inapitia mambo mabaya, upaswa hata kuenjoy hata mpira. Mpira ambao unachezeka Tanzania. Upaswa hata kuenjoy mambo ya umbea. Wewe unaenjoyje? Unaenjoyje na kati watu wanatekwa? Utakuja kuwa wewe baadaye. Unaenjoyje na kati biashara yenyewe ambayo unaifanya unapigwa makodi ya kutosha? Unaenjoyje na kati watu wananyang'anywa sehemu zao za kuishi? Eh? Eh? Hivyo unakuwaje na furaha? Yaani unakaaje kwenye comfort zone na kati watu wanatekwa? Nakuuliza. Unaenjoyje na kati Samia yuko madarakani na bado anaendelea kuua watu? Kama yani muda tunaoongea sasa hivi, nisikilize, muda ambao tunaongea sasa hivi. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, nimepokea simu, kuna familia inalalamika baba yao haonekani. Alafu ni CCM. Baba yao amepotea jana. Hiyo yote ni kwa sababu watu wanaongea ukweli tu. Sijui unanisikia? Yaani mtu mkweli kwa Samia ni adui. Afu Watanzania tumenyamaza. Yaani tutaogopa mpaka lini kwenye nchi yetu wenyewe? Eti Wakristo na Waislamu tutaogopa mpaka lini? No way, haiwezekani. Haiwezekani. Karibuni, nasikia kuna mada gani mnataka kuzungumzia?
Taarifa, kuna mada fulani tulikuwa tunajadili sehemu fulani. Tukaona ni busara tuilete hapa tuijadili kwa pamoja ili tuangalie nini cha kufanya. Watu wengi wanaamini kwamba vita ni akili na sio nguvu, na makundi kubwa ya watu wengi tunahitaji haki, tunahitaji haki.
Sasa ungewaambia wasikupigie simu sasa, ukiwa unaongea waambie wasikupigie simu kabisa.
Mimi naomba kuiwakilisha maana tulikuwa wote tunajadili hiyo mada, naona tumepata dharura kidogo. Ni kwamba tuna mada ambayo tumekaa kwamba tukaona kwamba maana tunaonekana kwamba hatujawa na hatujastika sehemu kutokana kwamba hatuna wapika mipango, kwamba tukasema sasa tuwachague watu ambao wanaweza kuwa ni kwa ajili ya kupika mipango, lakini tumeona faida zake tukaangalia na madhara yake. Nitaanza kwa kusema faida na baadaye nitaeleza madhara ya haya. Kwa hiyo tuangalie tunastika wapi.
Faida ya kwanza kuchagua watu wapika mipango ni kwamba ni watu ambao ni kwamba wao watakuwa ni kama wasimamia maono. Kwamba jamani, sasa hivi lengo ni kufanya kwa mfano labda maandamano ya kushtukiza. Kwa hiyo wao wanakuja na ajenda, wanasimamia hizo ajenda na tunazichambua na tunakuwa tunaangalia na tunazisambaza kwenye mtaani kwa ajili ya kuwafikia watu wengine wa chini. Watu hawa faida zao ni kwamba wanaweza kutuweka pamoja na kuwa na shabaha moja, lakini madhara yake kwamba kama hatutapata watu sahihi, madhara yake yanaweza kuwa kwamba wanaweza wakafikiwa kiurahisi maana na mafisadi kwa ajili ya kuongwa na kuja huku kutuletea matango poli ambayo yanaweza akatutoa kwenye focus. Hayo ndio madhara yake kwamba yanaweza kuwa ni kwamba wakifikiwa kwa urahisi wakawa wanatuletea huku hoja mufu kwamba bana, labda hebu ngoja tutumie hivi kama tunavyoona hoja za maridhiano sijui nini, wanaweza wakatutoa kwenye focus. Lakini sisi tukasema kwamba hawa watu tusiogope kuwachagua, tuwachague, tutakuwa tunawapima kulingana na hoja wanazotuletea, kwamba tukiona anakuja kutuletea hoja mfu tunasema hapana, huyu mtu tayari ameshatoka kwenye harakati, tunamkasiri hapo hapo, tunampiga chini, tunaweza tukainua mtu mwingine. Kwamba tuwe na kiongozi ambao tutakuwa tunampima kwa shabaha, tunamwekea malengo, atembee humo kwenye malengo yetu na shabaha yetu, kwamba shabaha yetu ni mmoja mwezi huu au miezi baada ya miezi mitatu minne, tuna shabaha hii. Kwa hiyo yule kiongozi anakuwa anatembea kwenye hiyo shabaha, akitoka nje tu huyo tunampiga chini faster, tunaangalia mwingine. Kwa hiyo tukasema kwamba tutafanya uchaguzi huo, tukasema bana, sasa tutafute sehemu ambayo tuendelee kuuza hii sera ili ni kwamba tuwe market kweli. Tumekuwa humu tunaendesha mijadala tu ya temporary, anainuka mtu anasema hivi, anatutoa tena focus, tunaanza kujadili ili tena, tunakuja hivi tunaanza kujadili. Kwa hiyo tunakuwa kama tunapeperusha. Mtu anaweza kuja hapa anaongea akasema jamani, na taarifa na taarifa na taarifa, akaja hapa akapanda taarifa yenyewe akasema Mama Samia leo nasikia alikuwa amelewa. Yaani hiyo akawa ametutoa tena. Sasa watu kaanza kujadili tena ulevi wa Mama Samia, Mama Samia analewa ule nini, kwamba ndio maana anasagana. Kwa hiyo tunakuwa hatuna focus. Sasa tutafute kitu ambacho kitakuwa kinatupa focus, watu ambao watakuwa wanapika mipango na kuleta focus ya kwenda. Hiyo inaweza kufanya kwamba hata kuleta kuvutia watu kuwa wanasikiliza mijadala yetu, na bunge liwe la motomoto. Tukasema kwamba mtu akiwa akipanda hapa, ina maana asiwe mtu ambaye anaongea hoja yake anaondoka, au amejiandaa kwamba kweli atakuwepo kwenye bunge kusikiliza na wengine, hata kama akishuka chini huku aendelee kukomenti, lakini anakuwa ni mtu ambaye anajua kwamba leo niko kwenye kikao, yani aheshimu kama vikao vingine vinavyoheshimika, sio atoke tu anakurupuka, anakuja hapa anaongea nondo zake, watu wanamsikiliza, alafu yeye anasema jamani, naondoka. Hiyo naye inakuwa maana yeye na kwamba hataki mawazo ya watu wengine. Kwa hiyo akubali kusikiliza mawazo ya watu wengine ili akija ajue kwamba jana tuliishia wapi. Kwa hiyo kwamba tutengeneze kuwa na nani ya kitu ambacho kinakuwa kuendesha hii mijadala ya kwa kumaanisha zaidi kwamba mtu anakuja hapa anajua kwamba leo niko na kikao, kwamba anaacha mambo yake bana, leo niko na kikao chetu tuna moja. Kama una muda siku hiyo usipande, kujua kwamba leo muda wangu niko bize, kwa hiyo sitakuwa na utulivu. Una upande au unaweza kuwa chini kwamba leo hauna muda. Ukiomba kupanda hapa uwe una muda wa kutosha kwamba leo nipo kwa ajili ya kulitetea taifa langu, leo nipo kwa ajili ya kupigania hivyo, kwamba tuweke nidhamu, nidhamu iongezeke hivyo. Kwa hiyo ndio hilo mjadala ambao tulikuwa tumeujadili kule, watu wengi wakasema kweli kweli, kwa sababu hii inaweza ikatupa uwezo wa kwenda na kuweza kufanya jambo sawa.
Hapo kuna kitu nimekisahau nani Bernard, ni kwamba hawa watu tunaochagua sio kwamba wanatupangia wao, hapana, ni maamuzi yetu sisi, lakini wao tunaandaa ajenda zetu, wanapendekeza kwamba mwezi huu tutimize lengo ajenda fulani, mwezi huu tutimize ajenda fulani, ili tuweze kufikia malengo, kwa sababu kuna huyu anafungua live yake anazungumza hiki, mwingine anafungua live yake anazungumza hiki, kwa hatuna ile shabaha ya pamoja ambayo itatufikia malengo yetu, makusudio yetu na yale maamuzi yetu. Tunapokuwa na malengo ya pamoja, hata kama utafungua live yako kwingine, lakini ukatoka na ile shabaha yetu ukaenda kuisambaza kwingine, kwa tunakuwa tuko kwenye malengo ya pamoja, na hatuna maana kwamba wale ambao tunawachagua ndio watupangie, bali ni tunasema ni jiko la kuandaa mikakati.
Na likipatikana hilo jiko tunalipima pia, kama kuna mamluki au kuna mtu pia anatutoa nje ya mchezo, tunamfanyia kazi papo hapo, na mwisho wa siku tutapata dira ambayo tunaitaka sisi, kwa sababu kila mmoja akija na ajenda yake, mwisho wa siku tunashindwa kujua tushike ipi tuache ipi, na wengine wanatoka kwenye huo mchezo. Kwa hiyo mimi wazo ambalo tulikuwa nalo tutalipima, kama lina heri ndani yake linafaa tutalifuata, kama pia halina heri ndani yake litakuwa na ubaya tutalifuata. Maana hoja inapingwa na hoja, hoja haipingwi na matusi, hoja haipingwi kwa kumuumiza mtu, bali unaleta hoja. Ndugu zangu, mlichokiwaza ni kizuri au ni kibaya, lakini nadhani tungefanya hivi na hivi tufikie malengo, kwa sababu haya yote ni mawazo ya tufikie malengo yetu. Kwa hiyo kama hili wazo ni baya, msione aibu kusema kwamba ni baya. Unasema kweli bana, hili ni baya, wazo zuri ni hili hapa, kwa sababu tuna lengo, tunatamani kufikia makusudio yetu jamani. Kwa hiyo msiseme kwamba tunaweka ni mtego au tunawabadilisha mitazamo, hapana, bali hili ni wazo, na kama halifai tunazungumza ukweli kwamba hili hatufai, tufuate njia gani tufikie malengo yetu. Kwa pale ambapo nimemkosea mwenzangu, basi naomba nisamehe. Ni moja ya mawazo ya kupelekea sisi tufikie malengo yetu. Kwa usiogope kutoa wazo lako kwamba bwana mbunge wa Tanganyika, hilo wazo ni baya, halifai, tunahisi kwamba litaumiza watu, tunahisi kwamba litaua watu zaidi. Unazungumza tu kwa hoja. Naomba niwasilishe kwa hilo.
Nafikiri moderators mngewapandisha watu ambao wana mawazo tofauti ili tuwe tunapata ile circulation ya watu. Au mnaonaje? Kwa sababu mmetaka mjadala ujadiliwe.
Ngoja niwapishe ni mawazo tofauti wapande na wenyewe pia tuwaone mawazo yao tofauti.
Yes.
Yanakujaje?
Mzee amepatikana?
Habari.
Baba amepatikana?
Hajapatikana bado.
Polisi wanasemaje?
Polisi mpaka sasa hivi leo ndio watu wametoka huko, hawana jibu exactly la kusema, yaani hakuna process yoyote.
Na mama anasemaje?
Yaani kusema kweli amekata tamaa, amekata tamaa tu.
Nitumie namba yule polisi yule huyo ambaye alikopo anawasiliana na babako.
Nani, Rebecca?
Huyo Rebecca ndo Kirusi.
Umeongea naye?
Nitumie nani namba yake? Maana hukunitumia namba yake.
Okay, sawa basi nakutumia namba ya Rebecca.
Haya, poa.
Kwenye boda ndio maana iko na nini, nikaona nakuchelewesha sana.
Haina shida.
Haya.
Lakini simu ya babako si bado inapatikana?
Sasa hivi ni siku ya pili haipatikani tena.
Poleni.
Yaani ila hapa nilipo naelekea nyumbani, nikifika tu ninaweza kuongea vizuri.
Sawa, muulize mama ile swali ambayo nilimuuliza. Alimuuliza yule polisi? Alimuuliza Rebecca?
Ah, okay, sawa.
Haya, sawa.
Namuuliza.
Sawa, utanitumia na namba ya mzee tuweze kutrack na sisi.
Okay.
Haya. Basi poa.
Haya, poa, asante.
Haya. Mungu ameumba watu na sauti zao. Hivi ni mko mnanisikia? Sauda? Au nimeshushwa?
Unasikika na tulikuwa tunasikia mazungumzo.
Ya, yani huyu dada sauti ya Wema Sepetu. Yani huyu dada baba yao amechukuliwa na ni mfanyakazi wa CCM. Sasa tunawaambia ya mawivi CCM, teteni nchi yenu kwa sababu CCM wanawaua mpaka nyinyi wenyewe. Unanisikia? Sasa huyu baba yao amekamatwa, amechukuliwa. Unanielewa? Amechukuliwa. Lakini polisi wanadai pesa ya tracking. Utaka kujua nchi na matapeli.
Yaani wanataka eti familia itoe pesa kwa ajili eti watraki ili wajue mzee yuko wapi. Ndo nchi yenu hiyo. Haya. Haya jamani, tuendeleeni. Nani kuna huyo mpanda hapo juu anaitwa Mani. Mani, karibu.
Kaka Nuru Vazi,
Naam.
Nakuaje bro?
Mungu ni mwema.
King hapa naongea bro. Hapa bro, Hapa bro umeweka mamodereta wako wana block watu bila sababu.
Ah, okay, karibu.
Bila sababu. Alafu sasa wanao block watu sijui mimi wana kisa gani na mimi. Na sio hapa tu, mi live zote wanani block.
Kwa nini?
And I don't know why. Mi hapa nataka tuongee, yani tuongee mbele yako yani. Mimi King nimewakosea nini? Alafu na anaye ni block namjua. Anaye ni block na wamepanga kuniblock kila live ninayoenda.
Ni nani?
Na wanajijua kwa sababu gani?
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu gani? Mimi ninajua siri zao. Na mimi sijawahi kumwataki mtu yoyote na kumsemea kitu chochote kibaya kwamba yeye ni nani au kazi yake ni nini na nini anachokifanya hapa TikTok. Sijawahi kumwataki mtu yoyote. Lakini kwa nini wao wananiataki?
Mbona watu wanasema ni kirusi?
Alafu mimi naweza hata kufungua live nikawataki na nikawafanyia vitu vibaya na nikawafukuza hapa TikTok.
Hebu ngoja ngoja tuweke sawa. Mbona watu wanakuita ni kirusi? Kwa nini watu wote hawa wanakushutumu wewe kaka?
Asking them why. Waulize sasa. Yaani mtu anayekuambia kama hivyo muulize ukirusi wangu ni nini? Ukirusi wangu ni nini? Hebu muulize sasa anayekuletea hizo habari, ukirusi wangu ni nini? Unajua hata bro, mtu akikuletea kitu kwanza mjaji. Ukirusi wangu ni nini? Mi najua kwa nini wananiataki. Kwa sababu gani? Mi nawajua. Mi nawajua.
Unawajuaje?
Na alafu nishawaambia nawajua nyie, na alafu vitu mnavyotufanyia humu mtandaoni sio vizuri.
Unawajuaje? Hem, niambie.
Bro, kuna watu humu tupo nao sio wenzetu.
Okay.
Hiyo mi nakupa. Naweza mi sijawahi kuna watu baadhi nishawafuata private, nimewaambia ukweli na wamenielewa na wameamini. Ila wewe sijakufuata kukuambia kwa sababu zangu ninazozijua. Hapa nimepanda mpaka nimepanda hapa naongea nimeumia. Si unajua imezidi, imezidi. Sitaki nifungue live yangu, sitaki kuzua taharuki hapa TikTok. Mi ni mtu ninayejielewa, ninajielewa ninachokifanya ni nini. Nimekuja kwenye hizi harakati, nishachunguza watu wote, ninamjua mkweli, Nuruvazi ni mkweli, huyu ni mkweli, huyu sio mkweli. Kuna wengine mwisho hapa majina na sio wakweli, na mnawatukuza na sio wakweli vile vile, si mnajua? Na humu ndani ndio maana kila siku mnasemaje, Samia kawaleta usalama wa taifa humu ili watuondoe, ili watutoe kwenye mlengo wetu tunaotafuta. Unafikiri ni wakina nani? Na tupo nao hapa hapa na wengine wapo hapa hapa juu hapa hapa wamening'inia na huwezi kuwajua vile vile. Na wengine umewapa hadi moderator. Unafikiri ni vipi? Unafikiri utawajuaje bro? Usalama wa taifa utamjuaje hapa juu?
Okay, ngoja nani nikuulize swali.
Au polisi utamjuaje hapo juu?
Wewe Okay, sikiliza.
Kwa nini wananiblock bila, kwa nini mimi wananiataki bila sababu?
Fanya hivi.
Au basi mimi nivuruge movement basi. Nianze kumtaja mmoja mmoja na evidence. Au mimi nitakufuata private mwenyewe, nitakufuata, nitakupigia, nitakufuata, nitakupigia, alafu
Wewe nipe wewe sikiliza, wewe nipigie simu uniambie hizo evidence.
Nitakupigia bro, na hizi na zingine ushaambiwa na watu wengine, washakufuata, ishakwambia na washakuelekeza kila kitu, lakini kuwasikiliza.
Sawa.
Hata mimi naambiaga wakaniambia tushamwambia hadi Nuruvazi, lakini Nuruvazi asikilizi mtu. So hata mimi mwenyewe nikisema nije kukwambia, end of the day utanisikiliza, lakini kuna vingine utanisikiliza na utaamini.
No, hata watu ambao unasema hata watu nisikilize, okay, nisikilize.
Na kuna watu fulani nimewaambia wamenisikiliza na wameniamini.
Nisikilize basi, hata watu ambao unasema ukuja umeniambia, hamna mtu aliyekuja kuniambia. Wewe ndo utakuwa wa kwanza. Nipigie simu, chukua namba zangu 0754 930 411, nipigie simu.
Nitakupigia bro, lakini sasa mimi nataka mwenye shida na mimi anayeniataki mimi anayetaka apande hapa aseme yake ni nini.
Wewe achana na hizo mambo, wewe achana na hizo mambo. Tuongee kwanza na mimi. Ongea kwanza na mimi afu tutawasilisha, haina shida.
Yeah. Au sio bro?
Haina shida. Yeah, haina shida.
Eh. Basi mwambie leo ni block ani unblock. Ani block kwenye akaunti yake, asini block kwenye akaunti yako. Mimi na akaunti nyingi, naweza kupanda na akaunti yoyote nikaja nikachili hapa nikasikiliza nikaondoka.
I am
Na ndio maana mimi bro, naomba niwaambie ukweli. Mimi siwezi kupanda kuongelea siasa mbele ya usalama wa taifa, mbele ya askari. Askari kaning'inia hapo au kafungua live eti mimi nipande pale nikaongeongea. Mimi sio crazy. I know who I am. I use my mind.
I'm not stupid bro. Mi siwezi kukubali kupoteza maisha yangu kizembe.
Kaka Sama, ndio kama unavyosema ni sawa, lakini tuendelee tu kwamba maana hili swala tumelijadili kule, tulikuwa kidogo, lakini sio sana kama hapa. Tulikuwa watu wachache, lakini tumelijadili kwa kina sana kwamba tumeona madhara yake ya kuwa kiongozi, kwamba walikuwa na viongozi kwamba wakifikiwa inaweza kuwa ni hatari, wakaongwa ikawa, lakini tukaona faida zake. Faida zake ni kwamba wakiwa ni watu ambao wanajitambua wakawa na msimamo, faida zake ni kubwa sana, kwamba tunakuwa na ajenda moja, tunakuwa hatutoki. Kwa mfano sasa hivi tumekuwa tunaendesha, huyu anakuja na hii akipandisha hii anaongelea hili hili anapandisha, lakini tukiwa na viongozi wa ambao wanakuwa wanapika mipango, kunakuwa na ajenda moja ambao tunahakikisha kwamba hiyo ajenda tunaisimamia mpaka tunafika, kuliko kutoka tunakuwa tunatoka kwenye. Pia tumeweka utaratibu kwamba tuwe na watu kama unapanda kwenye live kama bunge, iheshimu kama kikao, kwamba kikao, hata ukitaka kuondoka kama hivi unavyotumiaga wewe kaka Sama kwamba bana samani na aga, unaaga kwa kuondoka, na kama kuna sababu za msingi unakaa paka usikilize wenzako. Yani tuwe na uwezo wa kuheshimiana, heshimu hoja ya mwenzako, hivyo kwamba ili kufikia kwenye malengo tusionekane kama ni watu wauni, kumbe ni sisi ambao tumebeba dhamana kubwa katika taifa hili. Hicho ndio tulikuwa tumepanga kule kwamba twende tukauze wazo kwamba tuangalie viongozi, na tukasema mfumo wa kuwapata hawa viongozi kwamba tuwapate kwa watu ambao tunaojuana
Hii imekaa vizuri sana, lakini kwenye swala la viongozi ile
Hatutaki sio viongozi wa kusema kwamba watutawale au watuongoze. Yaani wao
najua, naelewa hiyo, naelewa hiyo. Yaani ngoja sijamaliza, naijua hiyo.
sawa.
Yaani ikishajulikana viongozi ni fulani na fulani, wale wale watu wanatumia nguvu kubwa kuwakamateni wale watu tisa. Labda kama hii ifanywe tu, yani sijui mfanye kikao gani ambacho maana mi najua ifanywe kikao yani viongozi hao wenyewe tisa wawe secret.
Kuna Discord jamani, kama ni vitu vya hivyo.
Umenielewa? Yani wasiwe maarufu sana humu tena wajulikane, umenielewa? Na na mapambe nayo si mnajua. Yani hiyo kwa kuwalinda tu.
Na ndio maana tunataka twende sehemu moja tujadili pia kwa pamoja ili tuwe na nguvu ya pamoja. Umeelewa
Hiyo Discord yenyewe si mtu anaingia yoyote anayekuja pale. Mimi si nilisha kujisajili, naona watu wanakuja tu. Au inakuwaje?
Ah, wana mifumo yao wenyewe, sijui kuna vyumba, sijui kuna nini.
Ni nzuri hiyo wazo zuri sana nani?
Naunga mkono.
Nani hilo wazo ni zuri kwa sababu ila kwenye kuzidhibiti live hiyo tena ni issue ingine kwa sababu mtu anaweka bando lake. Umeona?
Kabisa.
Umenielewa? Labda
Hatuna maana kwamba mtu asifungue live. Maana yake ni kwamba hata ukienda kufungua huko kwako, ajenda tunayo ya kwenda kuzungumza wote kwa pamoja.
nimesha kuelewa, nimesha kuelewa. Kwa mfano kuna wanaharakati hapa wanapenda kurelax. Umenielewa? Wakishatoka kule hapa kwa Nuru Vazi watafungua live yao ya kurelax. Hawaongelei maharakati, kama mlivyokuta hapa labda tunachili mambo ya Idi Amin na nini. Sasa watu kama hao wengine kwenye comment, mmeshapoteza mwelekeo. Hii nayo na yenyewe ni mpya na hii nayo hiyo ijadiliwe.
Kabisa.
Kuna wakati kwa mfano kama mimi kuna wakati sitaki kuongelea tena maharakati na relax. Umenielewa? Umeshanielewa? Kuna muda tunakuwa serious kama vile tukifungua live ya Nuru Vazi au hizi asubuhi tumejiwekea malengo saa fulani zinakuwepo live za serious, mtu akipanda pale hivyo. Kuna wakati jamani, mida mingine tuna relax. Sasa hata haya mabunge fake haya si anatokaga anaenda kuchili anagonga cheers. Umeshaona? Kwa hiyo hili ni wazo zuri sana. Tuwe na mikakati ya watu tisa. Sasa mtafanya sijui maarifa gani, iwe sio wajulikane sana humu tena, mtawaletea matatizo. Umenielewa? Labda sijui, labda wao wanakaa nje sijui, lakini mimi ninavyoona kama sasa hivi haya ma CCM yenyewe akikukamata ni kukuua tu saizi, hayana hata mambo ya kubageni, ni kukuua tu.
Mimi nataka niulize hapo kaka Sama, watu tisa si sawa sana viongozi, kwa sababu mmechagua watu tisa wa kusuka hiyo mipango. Sasa si sawa sana mmechagua na viongozi.
Ni viongozi tangi hapo. Ndio maana mimi nikasema kwamba
Sasa hapo kwenye viongozi ndo tatizo.
kwenye viongozi papa na tatizo napo, lakini sasa
Pana tatizo sana.
tatizo labda kama ni hao, kuna watu ambao mnaweza mkawaweka ambao tunajua maarufu hata labda unamtafuta mtu kama Twa, mnaweka yani mnaweka watu watu labda huku kwenye ground anakuwepo mmoja ambaye ni wa secret, hajulikani kabisa, au wawili. Hilo ni wazo langu, yaani mimi ili kusaidia tu ili watu wasiuli, maana jamaa anaua ua tu ovyo ovyo, yani haya ma CCM, yani akishajua hivi fulani eh?
Kaka Sama, Anko Sama, hilo unalosema ni la kweli kabisa. Samahani jamani, nimevamia. Hilo unalosema ni la kweli kabisa, yaani iko kitu asije wakajaribu, watu wanakufa sana, kwa sababu hata mitandao hii ya kijamii wanatumia kuwanasa watu.
Ndio.
Wakishakuhisi tu ndo wewe, wakishapata jina lako wana block Tigo Pesa yako, ukienda tu kule unaisha. Kwa hiyo yani sio nzuri, labda wawape watu ambao wapo mbali na nchi hii, lakini kwa kibongobongo ni hatari mno mno.
Naomba kuongea kitu kimoja.
Usifanye hiko kitu, huenda huo ni mtego.
Screenshot, naomba kuongea kitu kimoja. Mi simuelewi hapo Jeshi hizo comment zake, sielewi, sijui kama nyewe mnamuelewa. Jeshi, hujalazimishwa kuwa unafungua hizi live, ufungue za kukojozana za kunini, is up to wewe. Sasa sielewi hapo kwenye comment section wanatuchanganya sisi wengine, hatuelewi Jeshi.
Hapana, nani jeshi usilete nani. Mimi si nimesema, ina maana mimi ni mmoja ambao nimesapoti kitu hicho. Sasa ukianza comment za hivyo utaleta uchonganishi. Mimi nimesema kwamba kuna mtu mwingine anaweza akafungua live yake asiongelee harakati akawa na chili, si nimesema hapo? Tunaijua live ya kuchili kama ile ya yenu jeshi bless nani nani mnakutana hapa. Na mimi huwa nakuja siku nyingine napiga story.
Ipo kule kwa kina mamu, don't touch me.
Mbona hiyo ni kawaida. Ndio maana nikasemaje kwenye ufunguaji wa live sio lazima kuingiliana sana, lakini kuna live mtu unaona kabisa hawa wanaongelea harakati, tunatakiwa tuwe serious.
Mimi naungana na wewe. Hiyo harakati ya kusema kwamba eti ambayo eti watu wote wanaofungua live wanajulikana, sio nyinyi wanajulikana.
Msiandike za comment za kugombana.
Mimi nafungua live yangu, hata kikuja kuleta kidomodomo na bla.
Hamna, yani hapa tupo sijui sasa nani jeshi unasemaje? Hebu fungua mic.
Jeshi hausikiki, unaongelea chooni, sijui ndugu.
Maana mimi sikusikie vizuri.
Mimi mwenyewe sijampata. Jeshi.
Mimi naungana na Sama. Mimi nimesema naungana na Sama
Basi
Ah.
kwamba kuna watu wengine wanafungua live zao kwa ajili ya
imeshaisha hiyo. Hiyo hata mimi huwezi kunipangia. Hata mimi ningekuwa nafungua live, kuna wakati na mimi napenda kucheka, napenda comedy. Huwezi kunikuta mimi nacheka na watu na niambia eti acha kucheka, hebu kamkaripie Samia. Mimi nitakupiga block. Umeona? Mimi nikiwa kwenye kivumbi cha kupiga nondo napiga kweli mpaka natamani kwamba watu wanasema huyu jamaa hawezi kukamatwa. Unaona? Lakini nikiwa nimeamua kurelax na relax. Sio mbaya. Hii ya mikakati ni nzuri kweli. Kweli tunapoteza mwelekeo kwa sababu kuna wengine unakuta wanapandisha watu wa UVCCM kwenye live zao, mwingine amepandisha hiki. Sasa live kama hizo kwa kweli hata mimi zinanivunja nguvu. Linipanda pale limtu la CCM linasemaje? Sasa nyie mtaichukuaje nchi? Yani afu aliyempandisha ni mwanaharakati ambaye anampinga Samia. Kweli hata mimi live ya hivyo sizipendi. Ili wazo aliyoleta ni zuri, ila tulijadili kwa kina sana kuwasaidia wenzetu waliopo nyumbani. Wanawaua kweli. Jamani, wa nyumbani wanauliwa. Yaani tunakwambia hivi wanauliwa kweli kweli vijana msizani wale wa Mo 29 tu.
Sana.
Yaani kila siku kuna vijana wanauliwa, kila siku, kila siku wanatekwa na kila siku ya Mungu. Kwa sababu nini? Ili wapunguze hii kelele. Tumewadhibiti kiasi kikubwa mno CCM. Hasa upande wa mitandao tumewamaliza kabisa. Kwenye mitandao tumewamaliza kabisa, kuanzia TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, hawana pa kufurukuta CCM. Sasa walichobakiza CCM ni Chadema tu ndani ya nchi, wanaidhibiti vipi? Na wameimudu, wameizuia, kwa sababu huku Ulaya wameshadhibitiwa. Sweden wamekata msaada, Denmark wamekata, Finland hamna, wapi pote hamna. Saizi si mnawaona wanaenda kuwekeza Misri. Misri na Slovenia. Wewe ukiona hivyo hivyo ujue nchi tayari imeshakuwa mkeka huo. Hawana kitu. Kwa hiyo saizi vijana wetu tuwalindeni na wenyewe hawa walioko nyumbani. Wanawaua sana. Wanawaua sana. Ndio yani kila mnayempigia simu naogopa, naogopa. Ingawa wanajitahidi saizi wengine kuweka content za kuwananga zinasaidia. Wakina Fandesere saizi wanaongea bila uoga, inasaidia. Kwa hiyo itakwenda baadaye tutakaa vizuri.
Tumeshawamaliza kabisa CCM, hakuna. Angalieni hata wenyewe haya kwenye mitandao yao, si kata maandamano, ukikuta mtu ana watu 50 tu hapo amejitahidi sana. Lakini sisi tukifungua live tukawa serious, tunafikaga 200, 300. Tukikaaga serious tukaungana wote tunafika mpaka buku. Uone kama sisi tumewadhibiti. Ndio maana wanashusha live wakiona hiki kikao kimenoga hii, pa inapigwa. Inapigwa chini live au unablokiwa account. Ina maana tunawazidi, hawana nguvu yoyote sasa hivi. Vikao ni kweli, tujadiliane, tuweke mikakati kweli. Siku ikipandishwa live bali ya kuongelea jambo fulani tunajitahidi kuongelea. Lakini mkimkuta mtu kafungua live yake aongei harakati amechili, msimwanze kumtukana. Mwache. Akitoka pale atakuja huku kwetu. Lakini sio mkuta wengine, we, siku hizi mmeacha. Alafu na nyinyi mnaofungua live msiingie kwenye mfumo ya yale majinga jinga. Yaani linaweza likaja lijinga jinga lingine na comment pale. Naona sasa mmeanza kuchoka. Na wewe unadhani labda ni mwenzetu sisi. Wewe ukiona tu hivyo piga tu nyundo tu, kimya kimya. Piga tu nyundo. Kuna siku mimi nimeenda live moja ya Dr. Harris, nikakuta kapandisha majinga jinga yote pale juu. Yote yamekaa pale juu tena yanaongea utazani live yao. Nikaomba moderator. Hey, kudadadeki. Nilikisafisha kijiji. Alafu nikachukua na mic. Alafu nikachukua na mic nikamwambia haya, atakayeandika comment yoyote hapo chini UVCCM, hata ukikosea herufi ni nyundo, yalikimbia yote. Yote. Sababu yakaona hapa sasa hapana maana. Yote niliyafyeka fyeka. Hey, piga nyundo kweli kweli. Na nilikuwa nasubiri tu host aninyime nani, aninyime umoderator, ningejua na yeye ni wale wale. Alinipa. Niliyafyeka yote. Yakakimbia. Kwa sababu ilikuwa hayana maana, yanatukana tu, hey, hey, mkundu. Nikasema sasa huyu vipi? Wote walikimbia. Nadhani sijui nani alikuwepo kwenye hiyo live. Tuliwavurumusha wote. Alafu nikawa nawaambia chini anayeandika comment hapo na kutandika. Yote akakimbia. Tukabaki shwari. Nikaingia pale juu nikadonoa, nikaanza kukagua yote. Tulikuwa 137. Nikawaambia hosi sasa live iko shwari. Tuanzeni mada. Hey, hawakurudi. Hawa ndio dawa yao hivi. Huyu hapa anasema alikuwepo. Na alikuwepo kweli. Tuliaburumusha yote. Ili wazo ni zuri jamani. Wazo ni zuri. Kwa hiyo wadau lichangieni sasa. Ila namna ya kuwapata. Hey, msiwapatie kwenye ma TikTok mnawatangaza huko. Umeona? Ifanyike hiyo ya siri nako, kama ni huko Discord basi itafanyika, lakini ni wazo zuri. Limepita hilo. Mimi nimelipenda. Ni kweli. Watafutwe watu wewe na ni zuri. Kwa hiyo mnaenda kwa Nuru.
Hilo wazo naona jamani, Nuru bado amefungua huko ama? Tujue kwanza live alofungua, maana kuna muda Nuru anafungua live zake na watu wake.
Fungua mimi bado
Kwanza kafungua live ya
Anaweza akafungua live ya watu wake wale wa kuwasaidia saidia.
Tujue kwanza ni kwa sababu ya kwake ya andikeni kwanza ni ya watu wake kule au ni ya kiharakati, kwa sababu ya kiharakati anafanyaga sana usiku.
Andikeni comment hapo.
Naomba mmoja akaangalie then afu.
Ila Ngosama, hili jambo litolewe ufafanuzi vizuri, maana nakumbuka kwenye jambo la kuanza kuwachangia watu fedha ilikuwa sio mwaka juzi, ulitoaga ushauri mzuri alafu hawakukusikiliza.
Anapiga nondo.
Mwisho wa siku yakaja kutokea matatizo makubwa sana kuhusiana na mambo ya hela. Kwa hiyo kwenye hili jambo pia naomba ulitolee ufafanuzi vizuri, kwa sababu anko unaelewa mambo yanavyoendelea. Kuwapata viongozi kweli na hawa jamaa wanakufikia yani bila shida.
Ndio ufafanuzi wake wa hawa watakaojichagua, mimi naona walioko Bongo mzee inabidi
Inabidi sasa, inabidi na watu ambao wako ground.
Kidogo nitolee ufafanuzi kidogo, sijui mtaniruhusu hapa, maana sisi tumelikalia.
Ngoja twende kwa Nuru Vaz, twende kwa Nuru Vaz. Nuru Vaz yupo anapiga nondo huko. Kwa hiyo watu wote
Watu viongozi.
Basi twendeni
Sio kwamba ningetolea hapa ili tunapotoka pale tunakuwa tunajua kwamba tunaenda.
kwa sababu kule tayari na yeye nadhani ana yes, tutakuwa jamani, follow watu mlokuwa hapa juu, kama hamjui live ya Nuru Vaz.
Twendeni huko kama mnaenda kujadili, twendeni huko wote, ili likiwa hata likizungumzwa, ili likizungumzwa lizungumzwe na watu wengi. Twendeni.
Mfollow kaka Sama anaenda kule, mtamuona. Mfollow kwa haraka.
Follow everyone here. Tunaelekea kwa Nurvaz. Andika Nurvaz kama ni 01, I think utamuona huko. Ukiandika tu Nurvaz utampata.